Hello and welcome back kwenye Tech Update, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata mambo mbalimbali na kujua vitu mbalimbali juu ya teknolojia ambazo zinazidi kuibuka katika mwaka huu 2023. Na leo tumekuletea program 10 za mawasiliano mnamo 2023. Lakini leo mjengoni siko peke yangu, niko na
King Davoma Voice Master.
yeah, na don't forget to subscribe to our media channels zote. So kama tulivyosema kwamba leo tunaenda kuangalia zile program 10 bora za mawasiliano mnamo 2023, ambako tunaona program ya kwanza kabisa ni WhatsApp ambao watu wengi tunaifahamu, yani WhatsApp tunaitumia. So ambako katika program ya kutuma ujumbe inayotumika sana yenye vipengele vya mawasiliano vya maandishi, sauti na video.
Kiukweli WhatsApp imesaidia sana kurahisisha pia mawasiliano kutumia video na picha pia.
Sana sana. Yeah. Tunaona watu wengi tunaitumia. So tukimove on kwa namba 2 tunaona Telegram ambayo inajulikana kwa vipengele vyake vya usalama na chaguo pana za kuweka mapendeleo.
Kiukweli Telegram kuja teknolojia kubwa sana kwa sababu kuboresha picha au quality ya video ambayo unaituma kidogo kuliko na WhatsApp.
Kweli?
WhatsApp unaweza kutuma video HD. Lakini Telegram unaweza kutuma video HD kama jinsi kilivyo pia.
Mimi sijai kutumia lakini I hope it's good.
Jaribu, inakuwa vizuri sana.
Yeah. So namba 3 tunaona Signal ambayo inasifiwa kwa kuzingatia faragha na usimbaji fiche kutoka mwisho hadi mwisho, yani end to end in subscription.
Hii kitu ni vizuri sana kwa sababu kinafanya kitu kinajificha na usalama zaidi kwa mawasiliano pale.
Yeah, yani ina maana sio watu wote wanakuwa wanajua, yani inakuwa imefichwa.
Yeah.
Yeah, itabidi uitumie, jaribu kuitumia. Yeah, tukienda namba 4 tunaona kuna Slack ambako ni maarufu kwa mawasiliano ya timu na ushirikiano hasa katika mipangilio ya kitaaluma.
Hii sijaelewa Slack kwa mpangilio wa timu mbalimbali au timu pamoja nje inakuwaje pia sijaelewa.
Slack. Yeah, nahisi inakuwa ni kama, yani kwa mfano mimi, wewe, labda na watu wengine tunakuwa na mawasiliano ya pamoja. Sijui tuiseme kama Zoom, lakini bado sijaipata vizuri. Lakini jaribu kuiangalia Slack.
Nitafuatilia vizuri tuone pale kwenda.
Yeah. So tukienda kwa namba 5 kuna Microsoft Teams ambayo yenyewe imeunganishwa na Microsoft Office ambayo inatoa mawasiliano na ushirikiano kwa biashara.
Kiukweli katika watu waliotengeneza Microsoft Word na Microsoft Office walifanya kitu vizuri sana kusaidia Office kuchakata kazi zao kibiashara zaidi pia.
Yeah, sana sana. Yes. Yeah, so ukifungua biashara yako jaribu kutumia Microsoft Teams kwa sababu imeunganishwa na Microsoft Office. Yani ni yeah.
Package zima naona imekamilika hapo.
So tukimove on kwa namba 6 tunaona kuna Zoom ambayo yenyewe inatumika sana kwa mikutano ya video na mikutano ya mtandaoni.
Kiukweli Zoom inasaidia vikao vingi sana vya nje na mbalimbali na kuto kuscratch mitandao pia kiukweli kwa vizuri pia.
Yes. Yeah. Nimeona ikitumika sana sasa kile kipindi cha corona, watu walikuwa wanaitumia kama kwenye mafundisho mbalimbali, watu walikuwa na mikutano, walikuwa wanaitumia hiyo.
Yeah. Hata kufundishia pia watoto walikuwa wanatumia sana hivi. Cheo ni bando lako tu.
Yeah. So tukimove on kwa namba 7 tunaona kuna mkanganyiko ambayo inajulikana as Discord, ambako hapo awali kwa wachezaji Discord imebadilika na kuwa jukwaa linaloweza kutumiwa tofauti kwa mawasiliano ya maandishi, sauti na video. Yaani ipo kama WhatsApp vile.
Mbona programu hizi zina utata kidogo zinakuja kama WhatsApp, Telegram.
Yeah. Yaani kwa TZ inaweza ikawa bado yani watu hawajaijua jua, yani hata kama wanaijua ni wachache sana yani.
Lakini una neno la disco hii unajua unatoa watu mbali unajua watu ni shy.
So let's move on to number 8 ambako tunaona kuna Google Meet, ambako sehemu ya Google Workspace inayotoa zana za mikutano ya video na ushirikiano.
Mimi pia ni moja wapo pia Google Meet kwa sababu inarahisisha kuwasiliana na sauti wasikie na vizuri kabisa na hata video pia as scratch.
Okay.
Iko vizuri sana hata vikao vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi Google Meet iko vizuri pia.
Google Meet. Ya, mimi sijui lakini naona nikubaliane na hilo. Ya namba 9 tunaona kuna Viber ambayo yenyewe inatoa maandishi, sauti na simu za video bila malipo pamoja na gumzo za vikundi. Yenyewe ni bure au? Yaani sijaelewa.
Hii kitu cha bure kwa sababu unajua Tanzania wengi sana hawapendi vitu ambavyo vya kulipia vingi kwa sababu ni gharama slope sana.
Vya kulipia lipia, tunapenda slope, eh?
Ukiangalia kiuchumi pia sio sana Tanzania wote tulipia.
Yeah, so sasa tunaenda kufunga na ile namba 10 yetu bora kabisa ambako tunaona inaitwa Line, yani mstari, ambako yenyewe ni maarufu zaidi barani Asia, ambako Line hutoa ujumbe, simu za sauti na video na anwani ya vipengele vya ziada.
Ungusha mbali sehemu ya anwani kwa sababu pindi hiko anwani kwa kitambo sana, lakini kwa kweli anaanza posta kumbuka, lakini sasa wameboresha kisasa zaidi kuja kisasa kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuwa sana.
Anwani, yani anaongelea anwani za posta au? Hey.
Au tumia anwani tena au tuma barua pepe. Barua pepe sasa ni email yako tu, lakini watu wengi sana wanajua kutumia barua pepe pia.
So tumeona kabisa hizi ndio program 10 ambazo zimefanya bora zaidi katika mawasiliano. Je, ungependa ucomment ipi ambayo wewe unaona ni bora zaidi?
Au tuambie hii mwaka 2023 au 20 ngapi? Kwa sababu tunaendelea 24.
23, 24 bado, hiyo ndo kwanza inaanza.
Ah, okay.
So don't forget to comment ipi ni bora kati ya hizo 10 ambazo umeziona hapo. Ulikuwa pamoja nami Nancy 06 pamoja na yeah, and this was Tech Updates.
King Davo ama Voice Mass.
Always be updated. Don't forget to subscribe to our channels. We love you so much. Bye.